Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Vijana nchini wameombwa kuwa na matumizi sahihi ya maendeleo yanayoonekana kwenye teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kutumia maendeleo hayo katika kufanya mambo yatakayowasaidia kuinua hali zao za kimaisha badala ya kuwapotosha. Naibu Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Ufundi Mhandisi Stella Manyanya ametoa wito huo jijini Dar es Salaam muda mfupi baada ya kupokea kompyuta ndogo maarufu kama iPad zilizotolewa na Wasamaria Wema kwa ajili ya wanafunzi wa shule ya msingi Olympio kupitia mradi ujulikanao kama jukwaa la kidijitali.
Pamoja na mchango mzuri wa TEHAMA katika maendeleo, bado kuna changamoto za kimaadili zinazotokana na matumizi yasiyofaa ya TEHAMA hasa kwa vijana hapa nchini na kwingineko. Hivyo niwatake vijana kutumia TEHAMA kwa lengo la kujitafutia maarifa na ujuzi ambao utawasaidia katika kupambana na mazingira yanayowazunguka na hatimaye kujipatia maendeleo.
Tuendelee na Kurasa. Asasi inayojishughulisha na huduma kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi kwa usimamizi wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Dar es Salaam ya Pasada imebuni mbinu itakayowasaidia watoto wanaoishi na virusi vya ukimwi nchini kujitambua kwamba wao ni waathirika wa virusi hivyo, huku wakizingatia matumizi sahihi ya dawa za kufubaza makali ya VVU. Akizungumza wakati wa mkutano wa kupima mafanikio ya mbinu hiyo inayotekelezwa chini ya mradi ujulikanao kama Kivuko na Watoto, mkurugenzi wa elimu kwa jamii wa Pasada Bwana Nelson Chiziza amesema zaidi ya watoto 300 wameonyesha uelewa kwa maana halisi ya kuishi na virusi vya ukimwi na kwamba lengo la kufikia zaidi ya watoto 3,000 na watu wazima zaidi ya 100,000 ambao kwa sasa wanaopatiwa huduma za matibabu katika vituo vya afya vilivyo chini ya Pasada.
Watoto wengi wamekuwa wanatumia dawa pasipo kujua kwa nini anatumia dawa, na wazazi au walezi wamekuwa pia na ukakasi au wamekuwa wanapata kigugumizi cha kuwaelezea watoto wao kwa nini wanatumia zile dawa. Sasa mtoto anapomuuliza mzazi wake au mlezi wake, kwa nini natumia dawa hizi kila siku, mzazi anaweza wakati mwingine akampatia jawabu ambalo sio sahihi. Anaweza kumwambia tu kwamba pengine dawa hizo zinakusaidia kwamba usije ukapata ugonjwa pengine wa ngozi. Lakini kumbe yeye mzazi anaelewa kwa nini mtoto huyu anatumia hizo dawa. Kwa hiyo kwa kutumia mafunzo haya watoto wameweza kujitambua, wameweza kuelewa kwa nini anatumia zile dawa, na hususan watoto miaka 9 mpaka 14.
Kile kivuko pia kilituwezesha sisi kwenda kuongea pamoja na majirani, tulipata uthubutu kwa aina fulani. Wakati huko nyuma ilikuwa si rahisi mimi nitoke hapa nikamwambia jirani yangu, hivi wewe mtoto wako mbona yuko vile au vile, ilikuwa si rahisi. Lakini baada ya kukutanisha sisi na wale watu wa kivuko na mafunzo tuliopata, tuliweza kuwasaidia pia majirani wanaotuzunguka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mbunge wa jimbo la Makete Profesa Norman Adamson Sigala King amejitolea kulipa ada ya watoto kutoka kwa kaya masikini jimboni mwake, wale wanaosomea fani za udaktari bingwa binadamu, lengo likiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali za kuwa na idadi ya kutosha wataalamu wa fani za tiba. Akizungumza katika mahojiano maalum na Kurasa, Profesa Sigala amesema wanaonufaika na mpango huo ni vijana kutoka familia masikini jimboni mwake, mpango unaoenda sambamba na zoezi la kila mwaka la kuwapatia bure sare za shule watoto 400 kutoka familia masikini na yatima jimboni mwake.
Wilaya Makete ndani ya miaka 5 10 hivi lazima tutakuwa angalau tumezalisha wanafunzi wa shahada ya udaktari angalau 10 kama sio 20. Angalau 10 kama sio 20. Ombi langu wana Makete, wale ambao una uwezo wa kusoma, someni vizuri. Ukiamua kusoma, soma vizuri sana. Lakini ukiona hujafanikiwa kusoma, basi tumia elimu ile ulionayo kwenye kufanya kazi za ujasiriamali. Tunaweza. Na nyinyi Watanzania mnafahamu wana Makete sisi, ukishazaliwa Makete, nafasi uliyokuwa nayo ni kwamba faida tulionayo ni kwamba tayari unakuwa ni mfanyabiashara.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Goza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.
Kurasa.